Yes, mpenzi mtazamaji wa Ki Home Home Online TV chini ya brand kubwa kabisa 360, na leo niko Ubungo ambapo hapa Ubungo Central Plaza, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanafanya uchaguzi wao, ambao uchaguzi huu hapa ni uchaguzi wa maamuzi, uchaguzi wa baraza la vijana. Lakini ngoja tu nikwambie kwamba nitakuwa napiga story na watu wawili watatu, na kwa kwanza nipige story na mwana brother. Mambo, uko poa?
Safi bwana, iko vyema kabisa.
Lete habari.
Ninalo basi mheshimiwa, tuko hii habari ya Mbeya bwana, ndio lakini kwa ndio
Habari za wapi brother wewe? Mbeya, kwa Mitu, Nyakyusa, Kugu.
nilikulisipima kwa Mwakaleli
Okay, brother, leo mnafanya uchaguzi wa baraza la vijana. Mnazungumziaje uchaguzi kwa siku ya leo?
bwana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, uchaguzi naamini vijana wametoka kutoka mikoa mbalimbali wamefika sehemu hii Ubungo, na ndio mara nilipo na mwenyewe mtu wa kutoka Busokelo mkoani Mbeya kufika Ubungo, namna ya kwenda kupata kiongozi aliye bora.
Vipi wewe kama wewe unauzungumziaje uchaguzi huu?
Bwana, mimi na kwa kudura za Mwenyezi Mungu naona uchaguzi utaenda vizuri. Kwa muonekano na mwitikio wa watu sijaona mapungufu ya vijana kurudi katika hii sehemu. Nimeona kila mkoa na kila jimbo na kila wilaya zimefika sehemu hizi. Naamini utakuwa ni wa huru na haki, haki itatendeka vile inavyobidi.
Vipi wewe kama wewe umejipanga?
Mimi ni mpiga kura na nimejipanga vizuri kwamba nitaenda kuchagua kijana aliye bora zaidi atakayeninufaisha na kulinufaisha hili taifa pamoja na baraza letu kwa ujumla.
Kuna watu wanasema kwamba baraza la vijana limekuwa butu, kwa maana ni baraza ambalo halina maamuzi, na leo ndo mnafanya maamuzi ambao nyinyi mnaamini kama ni maamuzi sahihi. Vipi? Je, mmejipanga kuliondoa hilo baraza butu ambalo mnasema halina maamuzi?
Asante. Pamoja na hilo, na ndio maana baada vijana kwa ujumla, taifa kwa ujumla, walioweza kujumuika na kufika sehemu hizi, baada ya kuona hayo mapungufu, wameweza kuliona kwamba hili baraza butu tunaenda kulitimua kwa fimbo nzito na hatimaye kwenda kuweka baraza lililokuwa bora zaidi ambalo litanufaisha kwa kila kijana ambaye analitumikia hili taifa.
Mimi kwa bahati nzuri nimeona utawala wa katibu mwenezi Twaha Mwaipaya kwa kazi alizokuwa anafanya. Vipi, mnaamini kwamba mnaweza mkapata kijana zaidi ya yule?
Naamini Mwenyezi Mungu amtupi mja wake, lakini pamoja na hilo, kama ulivyomzungumzia Mwaipaja, yawezekana kapatikana aliye maradufu ya Mwaipaja kutokana na vijana wamehuwa na kutaka maendeleo kwa shida, kwa maana tuliopo hapa tunashinikizwa vibaya. Maamuzi ya Mwaipaja naamini yalikuwa yako vizuri, lakini yalikosa nguvu iliyokuwa bora zaidi. Lakini leo tukifanikisha hili zoezi, nina imani kabisa kwamba tutaenda kupata ushirikiano uliokuwa bora zaidi, BAVICHA kasonga mbele na hatimaye tukatoa maamuzi ambayo kesho na kesho kutwa tukawa ni watu ambao tumenufaika kwa huu uchaguzi.
Okay, asante mpenzi mtazamaji wa Ki Home Home Online TV, nimekuambia hivi, niko hapa na nitaendelea kukuletea stori mbili tatu. Asante.